Jamani, kuna watu bado wanafanya vitendo vya ukatili vya kuumiza ambavyo mtu ukikaa unafikiria unasema hivi, huyu mtu aliwaza nini au alifikiria nini kufanya kitendo kama hiki alikokifanya kwa mtoto mdogo kama huyu, eti kwa sababu tu ameiba shilingi 1000 ya dada yake. Mtoto huyu anakaa na dada yake wa kuzaliwa naye na wanaishi hapo maeneo ya Kimara. Sasa inasemekana kwamba mtoto alichukua shilingi 1000. Kwa hiyo mtoto alipochukua shilingi 1000, dada alivyokuwa analalamika kwamba huyu ameniibia pesa, wakatokea mashabiki wengine, vishanshuda wengine, bila kumhurumia yule mtoto wala kuona kwamba huyu ni mtoto na alichokifanya ni akili ya utoto pia. Kwa hiyo hao wengine wakawa wanamshadadia yule dada, yule dada akiwa anasema kwamba mimi namchoma moto. Na alichokifanya yule dada, inasemekana akaenda dukani, akaenda kununua mafuta ya taa. Aliponunua mafuta ya taa kweli akammwagia yule mtoto. Alivyomwagia akatokea yule jirani mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Mchaga, akawasha kibiriti akamrusha yule mtoto akaanza kuwaka.
Yule mtoto wanasema ana tabia ya wizi. Sina uhakika kwa sababu mimi sikai naye sana, nakaa naye mwenyewe.
Mm.
Sasa juzi inavyosemekana kaiba 1000.
Mm.
Kwa katika kuiba 1000 dada yake akakasirika, kabidi afanyaje? Aanze kwa kumtishia kwanza kumuunguza moto. Akamwagia mafuta taa, afu kwenye mkono kamfunga kitambaa, afu kamwagia nako mafuta taa.
Mm.
Akasema anafanyaje? Anataka mwashe na kibiriti. Sasa kuna watu walikuwa pia wanamfanyaje? Wanampampisha, muunguze kama huwezi nikusaidie mimi kibiriti. Kwa kuna mvulana na msichana. Yule mvulana mpaka leo lakini nahisi hajarudi kwa sababu kaondoka. Yule msichana na mvulana katika kumpampisha wakafanya wakamchoma kweli moto.
Mm.
Kwa yule mtoto alivyokuwa anawaka baada ya kuwa amemwagiwa na mafuta taa, alivyokuwa anakimbia, maana alitoka pale sasa anakimbia. Alivyokuwa anakimbia ikabidi watoto wenzie, yani watoto wenzie ndio wamkimbilie kwenda kumzima ule moto.
Sasa kama vile anavyoungua kama ilikuwa bahati mbaya, singetakiwa hata wamzime.
Mm.
Wamemzima watoto wenzio, wakubwa wamemwacha.
Kweli?
Kwa hiyo watoto wenzio wamemzima, mmoja anachukua michanga, mwingine anamzima na maji mpaka alivyozimika, kaungua huku chini huku mpaka huku kwa babu yake. Na mkono wote kaungua mpaka nyama za huku mpaka hichi kiganja chote kimeungua.
Mm-mm.
Ndio alivyomfanya huyo dada.
Na baada ya kumzima huo moto, hali ikawa mbaya sasa, mtoto akawa ameungua kama unavyoona maeneo ya tumboni na kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi ambao wakasema kwamba hili haliwezekaniki, hili halikubaliki, wakaenda kuita polisi. Baada ya polisi kufika hapo ndio ikabidi iandikwe P3 na mtoto akaenda kufanya nini? Kupatiwa matibabu.
Baada ya hapo usiku watu katika yaani muda unavyozidi kwenda ile jioni mpaka usiku katika zozana zozana kabidi waje polisi.
Mm. Mhm.
Polisi walivyokuja, au mtoto hajampeleka hospitali.
Hapo mtoto hajapelekwa hospitali.
Polisi walivyokuja wakamvalisha shati, wakaenda naye mpaka hospitali Kimara na polisi kwa PF3 Kimara polisi hospitali. Kufika hospitali pale wakawa wamemvalisha shati. Kwa hiyo polisi huko hawajafanyaje?
Ah.
Hawajamuona, muona tu mkononi wakajua ni kaungua basi padogo, wakabidi warudi naye nyumbani. Wa Kimara akamwambia wampeleke Mwananyamala. Kwa hiyo jana akampeleka hospitali Mwananyamala, ndo akabidi wamchune ngozi wamfunge bandage. Kwa hiyo ndo saizi yuko ndani wamemfunga bandage. Dada yake mwenyewe hana sehemu chochote, kananyamaza tu, kila anachomwambia kanyamaza tu. Sasa hivi hawezi kuongea chochote kwa sababu ni kitu ambacho kakifanya. Sio kwamba tumemsingizia kafanya, kamuunguza.
Mm.
Kwa majirani wamemsema lakini hasemi chochote kwa sababu kamuunguza ukweli. Sio kwamba kabla angemuunguzia ndani hatujamuona, kamuunguzia nje na watu wamemuona.
Mm. Kila mtu anaona. Kwani dadake kabisa
Tumbo moja, baba mmoja mama mmoja.
ndo anamlea mdogo wake.
Ndo anamlea mdogo wake.
Mama yao yuko?
Mama yao anakaa sio Moroko huko, akai hapa. Moroko ya nani ya kama unaenda Masaki.
Lakini taarifa kashazipata.
Taarifa kazipata ila sana mshono, kwa kutembea umbali mrefu hawezi, sasa hivi kaambiwa subiri kidogo.
Mm. Na mtoto mlivyomwona anaendelea
Anaendeleaje hali yake hata sio nzuri kwa sababu ndo jana katoka Mwananyamala.
Rodia anasemaje?
Huyu anaungua moto.
Acha msimuokoe, achaneni naye msimuokoe.
Wanamsema.
Watoto wale ndo anaitwa Joy kachukua gazeti, mtoto wa huyu mama.
wakati mtoto ana
Ana mzima zima. Mwanangu mimi Fide anamwagia mwagia michanga. Kama niko bahati mbaya, kwa nini wakati anawaka, kwa nini usimuokoe yule mtoto?
mm.
Wakati anawaka.
Du.
Ndio kina mama kwa nini? Waka nini wakina mama. Wewe mchawi, muuaji mkubwa sana. Na mimi tutakuhamisha hapa wewe. Kwa
Wamemwambia
Yaani kwanza sisi hapa hatumtaki.
tabia gani mbaya? Hivi na hivi sijui nini. Mchawi umeshughulika wewe mchawi mkubwa.
Atatuwekea hata sumu.
Mwanga heri.
Leo mtoto leo mdogo wa kesho mtoto wa mwenzio.
Si una nini? Wewe tunakuhamisha hapa Kimara yetu hii nakwambia.
kapanga au
Wewe mchawi sana, unaua hata mdogo wako.
Yaani mama yake ndo kampangia chumba hapo akae na wadogo zake waangalie.
Mama yako akupangia chumba, akuwekea godoro, lakini unawalaza chini. Wewe fisadi, mchawi mkubwa tena mwanga.
wamemwambia
Hatukupendi kabisa hapa mtaani. Wa mama.
Ukimwangalia anaongea kiupole kumbe muuaji.
Si jinsi utajua wenyewe wanaye wenyewe, mtoto wao wenyewe.
Na kuna mama katembea naye kamchukua ule mtoto, kasema kama kabla kweli ametembea na Fide dukani, subiri tukahakikishe kama kweli ameiba.
Duka hadi duka.
Kila duka anasema huyu amemsindikiza mwenzie hapa, kanunua unga, kanunua hiki, yeye hajanunua kitu chochote. Akaja karudisha lile jibu, mtoto wenu hajanunua kitu chochote, kwa maana hiyo hata hiyo hela mbona hana? Mtoto anaweza kukaa na hela saa zote, sasa atanunua hata ubuyu hata nini. Lakini wala hajachukua, lakini bado tu amemkomalia mtoto kumuunguza moto.
Tena sio Mungu za bahati mbaya, mchoma mafuta taa na kiberiti kabisa, kamwagia mafuta taa.
Yaani dada mtu ndo katuma mafuta taa, katuma mtoto mafuta taa.
Sio ya kwanza wala sio ya leo.
Dada mtu ndo kamiminia. Mangi kaona anachelewa, kalipua.
Mara kwanza kamwaga kiberiti.
Alex, hujambo? Wapi panauma? Eh?
Sio sehemu.
Sio sehemu. Nani amekuunguza hivi? Nani amekuchoma?
Kuna mkaka hapa kanichoma.
Mkaka gani?
Mkaka pale wanaita Mchaga.
Wanamuita Mchaga. Kwa nini amekuchoma? Kwa nini amekuchoma?
Kama chukua hela ya dada ndo kanichoma.
Alokufunga hivi ili Mchaga akuchome ni nani? Nani alikufunga ili akuchome?
Hakuna mtu alinifunga.
Nani alikumwagia mafuta taa? Nani amekumwagia mafuta taa?
Yule Mchaga ndo kanimwagia.
Lakini kiukweli mimi nimefika hapa, hali ya mtoto bado sio nzuri. Hali ya mtoto sio nzuri ukiangalia na mazingira ambayo anaishi na dada yake. Amekwenda sawa hospitali, ametibiwa, anasema amechunwa na wameweza kumfunga hizo bandage, amerudi nyumbani. Lakini mimi nimemkuta mtoto hapo, kiukweli hali yake haiko sawa, mtoto hajakula na mtoto kuna dawa ambazo ameandikiwa alikuwa anameza. Nimemkuta mtoto anatetemeka. Sasa sijui kutetemeka kwamba ni baridi au anatetemeka kwamba ni dawa, yani nimeshindwa hata kuelewa. Kwa hiyo mtoto ndo hivyo, hali ya maisha yapo ni ya kawaida, na mtoto tayari kama hivyo ameshaungua, na dada yake mwenyewe yuko hapo na ana watoto wake wawili ambao watoto wenyewe baba yao hata hajui. Nimemuuliza baba wa watoto wapi, anambia yuko Morogoro. Kwa hiyo huyo kijana naye alomuunguza yuko wapi? Huyo kijana alomuunguza amekimbia baada ya kujua kwamba polisi wameshafanya nini, wameshaingilia kati. Japo yeye dada hajawasha kibiriti, lakini dada yeye ndio inasemekana ndio alonunua mafuta ya taa kuleta hapo kwa ajili ya huyo mtoto kufanya nini, kuchoma. Sasa mwenyewe anavyodai kwamba yeye hakutegemea kama huyu mtoto angeungua kama hivyo ambavyo ameungua.
Eti nani amemchoma mtoto?
Mchaga Mchaga alimrusha kiberiti.
Eh? Kwa nini amemrushia kiberiti?
Lakini ndo kumwagia mafuta taa.
Kwa nini alimrushia? Alifanyaje kwani? Eh? Niambie alifanyaje huyo mtoto mpaka akafanywa kitendo hichi mlichokifanya? Hivi kweli huyu ni mdogo wako kuzaliwa naye unamchoma hivi? Kama kaungua ndani mpaka tumboni.
Ndafu karudishwa nyumbani.
Alomchoma ni nani kwani? Hmm?
Yeye ndo alimwagia mafuta.
Yeye ndo alimwagia huyo Mchaga. Huyo Mchaga ni nani wenu?
Hamna, mimi hata sina ndugu naye.
Sasa kwa nini alimchoma mdogo wako wewe ukiwa unaangalia? Alafu mbona nasikia pia wakati amechomwa kumzima pia umeshindwa, kazimwa na watoto wenzie.
Sio eti kumzima nimeshindwa, alikimbia. Ile muda nauli nakuja kumwangalia nakuta kaungua nikampaka asali.
Moto unapowaka alikuwa anakimbia hivi. Lazima akimbie, moto unawaka unapiga makelele eh.
Kwa hiyo moto unakolea, akiwa anakimbia na moto unazidi.
Na ule mkono alikuwa anaputa ndo ule.
Sasa umemfuata huyo Mchaga kwenda kumwambia kama mtoto ameungua?
Aja mpaka leo hayupo, kakimbia.
Hayupo.
Na askari si walikuja wakakimbia.
Amekimbia. Lakini wewe ndio sababu ulienda kumchongea mdogo wako, si ndio?
Yeye ndo sababu anasema kaibiwa.
Asingetangaza hata asingetokea.
Kwa hiyo unaenda kusema mdogo wako ameiba mpaka mdogo wako anachoma moto.
Na wakati mdogo wake anaunguza mwenyewe katoa idhini, sasa kuunguza.
Yaani wewe huna hata huruma.
Mwenyewe ndo umetoa idhini na mdogo wako tena choma mpaka anamwagia mafuta taa mwenyewe kafanyaje, kalizia. Ingekuwa hataki singesema muacheni nitamchapa. Mbona kusema amchape? Hapo alipo mtoto ukimwangalia pia hata fimbo pia kachapa. Humu pia ana alama za fimbo. Tangia jana nimemwangalia kwa mpaka stani nimemwangalia asubuhi.
Kwa nini mnafanya hivyo jamani?
Na alama za fimbo huyu.
Huyo hapo mgongoni hapa kachapwa wewe.
Mama yenu yuko wapi?
Yupo Moroko.
Ha?
Yupo Moroko.
Anajua kama mwanae kaumia?
Mm.
Amemuona?
Mm.
Amesema atakuja lini kumwangalia?
Mm. Hajaniambia.
Umemwambiaje?
Nilimweleza ilivyokuwa na yeye mwenyewe akasema eti akipata unafuu nimpeleke akamuone.
Hawezi kuja hapa mama yenu.
Mm.
Kwa nini? Eh?
Anaumwa.
Anaumwa nini? Hmm?
Ana pressure.
Hivi kweli wewe mdogo wako mpaka anachomwa hivi, anamwagiwa mafuta, anawashwa hivi, wewe upo hapo? Hata hujasikia uchungu wa mdogo wako?
Mimi sikujua kama atamrushia kiberiti.
Kwa hiyo alivyomrushia, alivyoungua hivi ulimwambia kama mtoto ameungua?
Lakini mimi sikumwambia eti washa kiberiti umrushie kama huyo anavyosema eti mimi nimemwambia Mchaga eti washa kiberiti umrushie, hamna, mimi sikumwambia.
Mafuta taa nikaagiza.
Lakini wewe unavyodai kwamba sio nani kaagiza, wewe unavyodai tu kama mimi nimemwambia Mchaga amwagi.
Mafuta taa nikaagiza. Mafuta taa nikaagiza. Mpaka mtu anaagiza mafuta taa, maisha alikuwa na nia kabisa kufanya nini?
Sasa angalia mdogo wako alivyoungua. Wewe Mchaga na hao wengine wote mtaenda kueleza vizuri. Mnamchoma mtoto kiasi hichi. Hospitali wamempa dawa gani?
Wapi?
Wamenipa vidonge na ya kumpaka. Wamenipa vidonge na dawa ya kumpaka.
Kwa kesho asubuhi ameambiwa mwende Mwananyamala.
Ama tutaenda Kimara, waende kumsafisha hapo wampake dawa nyingine.
Huyu mtoto kaungua. Yaani mimi wakati mnasema mimi nilijua kwamba kaungua kidogo.
Tumbo lote lilijaa malengelenge
Anakula sasa. Anakula vizuri mtoto. Eti Alex unaweza kula? Unakula nini? Unakula nini? Nikununulie nini ule? Nikununulie nini? Mwangalia jamani, jamani nyinyi watu wa uaji, huu si uaji. Na hapa kwenye huu mkono ili lengelenge lote hili, hebu angalia hapa. Hili lengelenge.
Afu chenyewe kinajua kuongea hicho.
Eti Alex. Angalia. Lengelenge hapa kwenye mkono. Yaani huu.
Lengelenge unasema chini wakati anajiputa hivi. Ndio na mkono nao ukawaka.
Ndo mkono unaungua. Nikununulie chips Alex utakula? Unaweza kukaa? Anakaa? Unaweza kukaa? Nyie jamani mwacheni hayo mambo, lakini jamani mbona watu wana roho mbaya hivi?
Kwa hiyo jamani, wakubwa wenzangu, wazazi, tusiwafanyie hivi watoto. Ukatili umezidi sana dhidi ya watoto. Na ukatili mara nyingi watoto wanafanyiwa na watu wakubwa na watu wa karibu wa watoto. Hasira nyingine zisizidi kiasi hicho. Swala la udokozi, mtoto kuchukua 500, 1000, vitu vya kawaida. Japo ndio sio tabia nzuri, lazima mtoto umkanye akiwa anafanya hivyo, lakini usimkanye kwa kumchoma moto. Matokeo yake yanakuwa mabaya, kwa sababu hata wewe hapo ulipo, si ajabu unasikiliza, ulishawahi kuiba 200, 100 ya mamako, shilingi 5, shilingi 1, shilingi 10 ya mama kwa kipindi hiko, na umekanywa, umechapwa na ukaacha hizo tabia. Kumkanya mtoto sio kitu kibaya, lakini pia tuangalie adhabu ambazo tunawapa watoto. Huwezi kumchoma mtoto moto kwa sababu eti ameiba shilingi 1000. Hiyo ni dhambi kubwa ambayo watu wanaifanya na wanaumiza sana watoto. Jamani, tujirekebisheni, tujitahidi kuwapenda watoto. Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.